In the name of Jesus. Shindwa pepo.
Chika. Daktari mwenyewe tulikuwa tunamtafuta ndio huyo hapa. Chika. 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 Twende kumtibu yule mgonjwa. Ulikuwa wapi? Nikutafuta kwa muda mrefu bila mafanikio.
Wewe. Tulikubaliana kwenye huu msitu usije ukakubali kuingia kwenye mkenge. Hivi wewe unajua huyu ni nani huyu?
Atakufa, tufanye haraka. Chika kwa.
Wewe. Wewe. Hivi unajua unanichosha?
Kwani Chika yuko wapi? Tulikuwa tunaongea naye hapa. Aha. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Hivi ni ndoto gani tunaotaota asubuhi asubuhi namna hii?
Hivi unajua tumepoteza muda kiasi gani? Na tulipotoka kule lengo letu unajua lilikuwa nini? Tumtafute ndugu yako akamtibie yule mgonjwa wangu. Ona kilichotukuta sasa hivi. Tumeishia kulala hapa. Hatujampata ndugu yako, hatujapata chochote.
Acha kulalamika. Tunyanyuke tuende tukamtafute Dr. Chika haraka sana kabla yule mgonjwa hajapoteza maisha yake. Fanya hivyo.
Yaani wewe unakera sana. Haya tuondoke. Hivi wewe kaka, unajua ufanani na uongo kabisa? Maana kwanza umenitembeza kokote nimetembea. Miti yote mikubwa tumeizunguka na huu ndo mti wa mwisho. Simuoni ndugu yako kokote kule.
Dada, kiukweli nimechoka sana. Tumekubaliana mimi na Chika tukutane katika ule mti mkubwa. Lakini hatujamkuta kama ulivyoona. Na tumezunguka msitu wote ule. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna uwezekano kunilaumu kiasi hicho.
Unajua wewe kaka, usinipotezee muda. Alafu ukae kujua kule nilipotoka nimeacha mgonjwa. Na unavyoendelea kuniambia tena na wewe umechoka ndo unanizidi kunichosha kabisa. Tutagombana. Utazunguka kwenye huo msitu nikuache mwenyewe, utazunguka kwenye huo msitu.
Aha. Nimegundua kitu kimoja. Kuna maeneo Chika huwa anapenda sana kwenda. Na tukienda maeneo hayo anadai kwamba huwa anakumbuka mazingira nyumbani kwao. Vipi kama tutaenda kule? Sitaweza kumpata?
Ujue kakaangu, mimi na wewe tutakuja kukosana kwa sababu ya swala moja. Mimi huwa sipendi kufanya vitu mara mbili mbili. Naomba ile sehemu tunayoenda iwe mara ya mwisho. La si hivyo, humu ndani humu utazunguka sana na hakuna msaada wowote utakaopata.
Hamna tatizo, tunaweza tukaenda sasa.
Sawa. Unaweza kaondoka.
Kaka, utapona tu. Kwa hizo dawa utapona kakaangu. Sasa daktari kaondoka mpaka leo siku ya kwanza hajarudi. Sijui au bado anatafuta dawa. Utapona kaka.
Ina maana aka kamsitu kuna watu wanapendana. Kwa hiyo Huyu binti ndo niliyokutana naye siku ile. Kumbe ana kampenzi kake wanakuja kunjunjana msituni. Sasa hebu gani nikamwashie moto. Bwana alikuwa anakataa kunipa mimi namba ya simu. Kumbe ana mpenzi. Dadangu, siku zote binadamu anakutana milima haikutani. Ila sio mbaya, kwa sababu kunikatalia kunipa namba siku ile ni kwa sababu ya huyu boya. Kumbe una mpenzi. Naona mnajilamba. Naona mnajimegenyua polini. Yaani umempa mautamu mpaka anapagawa namna hii. Analembwa kama toto dogo.
Kakangu, huyu ni mgonjwa. Anaumwa.
Anaumwa. Sasa nisikilize. Kwa majina mimi naitwa Dr. Cheka. Wengi wao wanapenda kuniita Pastor Cheka. Kiboko ya wachawi, kiboko ya magonjwa, aka Dokta niliyoshindikana, ambaye niliweza kuingia kwenye kompyuta na kutokea kwenye ulimwengu wenu. Sasa nisikilize. Kwa sababu nilikuwa niko busy kwa ajili ya misheni yangu hapa. Ngoja nimsaidie, maana wewe ni binadamu mwenzangu. Haijalishi nimekukuta kwenye mazingira yapi. Nina sindano moja tu hapa ambayo hiyo sindano kwa ajili yetu mimi na ndugu yangu. Inatibu kila aina ya gonjwa. Sasa huyu nikimchoma sindano anapona. Mwambie azungushe makalio nimchome sindano.
Sijakuelewa. Unamchoma na hii?
Hii inaitwa sindano. Humu ni dawa imekaa kwa ajili ya kumchoma huyu mgonjwa wako aweze kupona. Mshike vizuri. Mbona hamna mishipa huyu?
Mbona una
Hamna mishipa. Wagonjwa. Acha utoto. Unalialia nini? Kaza, mtoto wa kiume wewe. Acha kulegeza legeza.
Pole kaka, utapona.
Haya, mshipa huu hapa. Mshike vizuri ni mchome. Ngoja ngoja ngoja. Haya. Ashikilia hapa, shikilia hapa, damu zinatoka huko. Huyu mgonjwa wako atakuwa sawa ndani ya masaa 2. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Sawa, asante. Pole kaka, utapona.
Yaani mimi sijawahi kukutana na jaribu. Umeenda unatafuta ndugu yako msitu mzima. Tumeenda tumemtafuta ndugu yako. Huko kote tumezunguka, hakuna chochote kilichopatikana. Mimi nakwambia mimi na wewe tutaachana vibaya. Na kuanzia sasa hivi Mimi na wewe tusijuane. Unaona nachokiona mimi?
Ya, naona kama unavyoona wewe. Imewezekanaje kasimama tena?
Na mzima wa afya. Tusogee mbele kidogo.
Tutakula nyama ya mbuzi, tutakula nyama ya swala.
Mbona sitaki kuamini hichi nachokiona?
Inabidi uamini kwa sababu macho yako hayakudanganyi.
Ni yeye na ni mzima kabisa wa afya.
Ndio.
Mnaweza kuniambia kinachoendelea hapa ni nini? Unajua mimi sina nachokielewa hapa. Unataka kuniambia yule tulienda kumtafuta kule ndio amekuja hapa na akamtibia kakako?
Ndio.
Hii inawezekanaje? Kwa namna tulivyoteseka usiku kucha, leo hii mtu amekuja tu hapa kirahisi rahisi.
Sihitaji maelezo mengi sana. Sikiliza kijana, wewe hapa hutujui na sisi hatukujui. Kwanza wewe si katika jamii yetu. Hebu jitazame jinsi ulivyo, haufanani kabisa na sisi. Hivyo basi, ninaomba uondoke haraka iwezekanavyo kabla sijakufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kusahau kwenye maisha yako.
Hapana, huyu sio mtu mbaya. Ndugu yake ni yule alokusaidia we kaka.
Ndugu yangu, unaona unatukana mamba kabla hujavuka mto. Yule tunayemtafuta ndio huyo ambaye amekutibia wewe. Wakati sisi tunateseka kule kumtafuta, kumbe huko anakutibu wewe.
Kijana, najua wewe una nia nzuri hapa katika kijiji chetu. Hivyo kwa sasa hatuna maamuzi sahihi. Hebu ngoja tuongee kidogo pembeni, labda tutafika mwafaka.
Sasa hapa ni hapa ndo mara ya kwanza tulipokutaniana na Kyando, ndo hapa hapa. Sasa subiri kwanza nipite pale ya bora. Huu msitu nachanganya huu. Leo siku ya tatu sijakutana na mshikaji wangu, na niliambiwa kwamba alikuja kuwatibu hawa wanamsitu hapa. Sasa hii PUK 32 ndo nini? Au tulidanganywa? Mbona nimeshaiangalia sehemu ambayo location ilikuwa inasema ipo na sijakuta kitu. Hapa huenda kuna namna, huenda kuna namna tunachezewa mchezo. Nimeshaitafuta vya kutosha. Sasa ngoja nirudi kwenye ule mti ambao nilikubaliana na Kyando kwamba tutakutana, niende pale.